Habari ya usiku hii mpenzi mtazamaji wa Channel 10. Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa kipendacho cha usiku kupitia hapa Channel 10, kicho bora kabisa nazungumzia mada moto inayoandaliwa na Masai Global Inc kupitia hapa Channel 10. Mimi naitwa Albert Kilani the King na kualika katika kipindi kipendacho leo hii tukiwa tuna mada moja kama ilivyo kawaida. Tunakutana hapa nikiwa na wageni wangu ambao wanakwenda kushindana kwa hoja ama kuelezea kitu ambacho kinakuwa muhimu kwa wewe mpenzi mtazamaji. Wajua mada yetu nini leo? Tunakwenda kuzungumzia wakati huu wa kampeni, Watanzania watarajie kitu gani? Ikumbuke kwamba kampeni zimeshazinduliwa na mambo yanaendelea kutolewa huku na kule kuhakikisha kwamba kila chama kinajinadi ili kupata kura kutoka kwa wapiga kura ambao ni Watanzania. Ikumbuke kwamba kuna Watanzania ambao hawana itikadi ya chama chochote kabisa kile, lakini wanasikiliza kampeni hizi ili waweze kuchagua chama gani cha kukipigia na hatimaye kuchukua nafasi ya kuongoza nchi yetu. Lakini leo hii nitakao kuwa nao studio naye kakaangu, rafiki yangu wa karibu kabisa Peter Dafi. Yeye ni mwanaharakati na pia ni kada wa CCM. Nitakuwa mimi hapa. Dafi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Hali kadhalika nitakuwa naye Innocent Kateba.
Asante sana.
Yeye ni mwanasayansi kwa maana elimu yake na kazi anayoifanya sana sayansi, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa na wanasiasa. Tukapata kuzungumza kwa upana kabisa, nikiamini kabisa kwamba tunaanza vizuri na kumaliza vizuri. Lengo kubwa ni kuelimisha, kuongozana, kurekebishana na kuwakumbusha Watanzania kwamba tupo katika uchaguzi, kampeni zinaendelea. Je, yanayotolewa katika majukwaa ya kampeni yanawajenga wapiga kura, ndio wanaotarajia na nini kifanyike? Ndio karibisha wageni wangu. Naomba nianze na Peter Dafi, yeye ndio atakayeongoza mada siku ya leo. Je, katika wakati huu wa kampeni zinazoendelea hivi sasa, je, Watanzania wategemee nini? Wanaona nini? Dafi, karibu.
Asante sana Bwana Albert.
Karibu, karibu.
Nashukuru sana. Niseme asante kwa kuniita studio, lakini pia niwashukuru Watanzania wote kwa maana ya kwamba wamechukua muda wao kwa kukaa kwenye TV zao na kututizama leo tunazungumza nini. Nimefurahi, mada imekuwa nzuri na wakati wenyewe ni mzuri zaidi. Kimsingi, kwa mtizamo wangu, Watanzania watarajie nini kwa kipindi hichi cha kampeni? Mimi ninavyoona, kwanza kabisa kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikawa ni vizuri au vibaya kwa Watanzania. Kwanza nianze kuzungumzia uzuri ambao wataupata ndani ya kampeni hizi. Watapata mambo mazuri kwa maana ya kampeni nzuri kwa waliojiandaa kufanya kampeni nzuri. Nasema hivyo kwa maana ya kwamba kuna walioandaa kutaka kuwaambia wanataka kufanya nini wakati wakipewa dhamana ya kuiongoza serikali, lakini wamejipanga vipi na wanafikiri watafanya nini kwa miaka yao mitano ijayo, na kwa uzuri upi na kwa ubora upi. Lakini kuna ambao watatumia loophole hiyo kuyazungumza mazuri kwa mabaya ndani ya kampeni hizi. Lakini tunazungumzia haya kwa pande tena mbili, kwa maana ya kwamba kuna watakaozungumza ndani ya siasa ambao wanasimama jukwaani watayazungumza mazuri, na kuna ambao hawako kwenye majukwaa sasa watatumia nafasi hii ya siasa za kampeni kuyafanya mabaya na mabovu katika nchi. Katika haya lazima Watanzania wayatizame kwa namna zote, kwa maana ya kwamba kipindi hiki kitakuja kwa sehemu zote mbili. Wapo ambao wamejipanga kuleta vurugu, wapo ambao wamejipanga kuleta uzuri, wapo ambao wamejipanga kusema sera nzuri, wapo waliojipanga kusema sera mbovu. Hii yote ni kwa sababu tu wanataka waingie labda madarakani au watake kufanya vitu fulani ndani ya nchi yetu. Sasa kimsingi na kwa afya nzuri kwa Watanzania, wanapaswa watumie muda huu kuwasikiliza na kutoa maamuzi yaliyo sahihi kwa maana ya kwamba itakapofika tarehe 25 mtu awe tayari ameshajua anataka kwenda kumpigia kura nani. Na usipowasikiliza kwa kipindi hiki basi utafeli katika zoezi hilo. Kwa kimsingi nizungumze kwa kuanzia tu kwamba lazima yatatokea mambo mawili, baya na zuri. Kwa maana hiyo lazima Watanzania tujipange kwa hoja, lazima Watanzania tujipange kwa kuuliza maswali kwenye majukwaa ya siasa, lazima tujipange zaidi kwa ajili ya kutaka kujua na kudadavua nani anafikiri anaweza akawa anafaa, lakini tuwe ni watu wa kufanya research kwa kila kauli ambazo zinatolewa kwa wagombea kwa kipindi hiki, ambayo itatusaidia sana. Kwa bahati mbaya, kwa kipindi kirefu au kwa asilimia kubwa ya Watanzania wamekuwa sio watu wa kutaka kufuatilia na kujua ukweli, kitu ambacho sasa nikitizama kwa picha ndefu na mapana na jicho la tatu, tunaona inatuathiri sana Watanzania, kwa maana ya kwamba inafikia pointi mtu aliyoyasikia atayabeba kama yalivyo na ataenda kuyaamulia maamuzi ambayo yatakuwa sio sahihi kwa maisha yake, kwa kizazi chake na kwa taifa kwa ujumla. Kimsingi lazima tuyatafakari yanayosemwa, lazima tuchukue muda mzuri wa kutaka kujua huyu kasema nini, huyu amesema ukweli, lakini Katika kampeni kuna kuaga na ile kuzungumza, kila mmoja anazungumza wazo lake, anaizungumzia ilani yake, anazungumzia yeye anawaza nini, atafanya nini kwa Watanzania. Sasa ili uweze kuwa na huru na uweze kuwa na maamuzi sahihi tarehe 21, ni lazima watu hao wasikilize, lazima watu hao uone sasa huyu anachokisema kitakuwa ni kweli kinaishi, na uweze kuyafahamu hayo pasipo kufuatilia na kufanya research wewe mwenyewe. Usisikie tu eti Dafi kasema na unamwamini Dafi eti waga anasemaga ukweli, basi yasikilize, yafanyie research. Lakini kikubwa ambacho ni cha muhimu sana ni kuwa watulivu, kwa sababu kipindi hiki nimesema yatakuja mengi na mambo ya ajabu na mazuri yatakuwa yamechangamanyikana, lakini naamini na nasari sana kuhakikisha uchaguzi huu na kipindi hichi cha chaguzi kiende salama na kiwe ni chaguzi ambazo ama kampeni ambazo zitakuwa ni mfano kwa nchi za Afrika, kwa maana kwamba tumeshuhudia nchi zetu nyingi za Kiafrika zimeingia kwenye matatizo makubwa ya kampeni. Kwa kimsingi natamani kuona chaguzi kwa kipindi hichi cha kampeni kinaenda salama na tunaenda kuishi katika kampeni ambazo zitakuwa ni kampeni bora ambazo zitakuwa zimesimama kwa kuzungumza na kusema kabisa yale mazuri na kunadi sera zetu, kwa maana ya kwamba hicho ndicho ambacho Watanzania wanataka kukisikia kwenye masikio yao. Tofauti na hapo tutakuwa tunawatendea ndivyo sivyo Watanzania, na Watanzania kama watagundua kama kuna watu wanafanya kampeni ambazo hazitakuwa sawa na kampeni ambazo hazitakuwa na mvuto, hazitakuwa zina shibe kwenye ubongo wao, basi itakuwa ni kosa kubwa linafanywa na wanasiasa, na wao pia watakuwa wanafanya makosa makubwa, kwa sababu watatakiwa baadaye wao waanze kuishi maisha ya ule uongo ambao umeusikia au matukio mabovu ambayo yametokea kwa kuyakubali yatokee. Kwa kimsingi lazima kile ambacho tunalishwa na wanasiasa kiwe ni chakula ambacho kinaenda kuishi kwenye ubongo wetu na kinakuja kuwa ndani ya maisha ambayo sisi tunaishi, kwa maana kwamba kitaenda kutekelezeka.
Okay.
Nashukuru sana.
Kinachotolewa na wanasiasa lazima kiwe kina maisha ya wale ambao wanasikiliza. Anaitwa Peter Dafi. Huyu ni mwanaharakati lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Okay, Innocent, karibu. Swali ni lile lile, wakati huu wa kampeni wa Tanzania wategemee nini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa kuniita hapa kuweza kujadili mada hii ambayo ipo mbele yetu. Mimi kwanza kabla sijajikita hasa Watanzania watarajie nini kutoka katika kampeni hizi za uchaguzi ambazo zinaendelea, ningependa kwanza kuelezea Watanzania hawa ambao wanasikiliza sasa kampeni na wanaendelea kusikiliza kampeni ni watu wa namna gani? Umeona miaka 5 iliyopita wamejiandaa vipi na kipindi hichi cha uchaguzi, si ndio? Watu wanavyoenda kupiga kura tarehe 25 Oktoba, watapiga kura si kwa sababu tu ya kampeni ambazo zinafanywa katika kipindi hichi cha uchaguzi. Watatumia experience ama watatumia uzoefu wao wa maisha ambayo wamekuwa wakiishi miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Hayo yote yanachangia kati ya vichocheo ambavyo vinaenda kuwafanya wafanye maamuzi fulani, ama wachague chama kilichopo madarakani ama wachague chama kingine ambacho bado hakijaingia madarakani. Sasa Watanzania ni Watanzania ambao wanaishi katika kero za kila namna. Kero za kila namna. Kuna kero za maji, kuna kero za umeme, kuna kero za afya, kuna kero katika sekta ya elimu, tena kero ambazo ni za kawaida kabisa ambazo walitarajia labda katika kipindi cha miaka 5 iliyopita basi serikali ambayo ipo hadi sasa ingeweza kuwa imetatua kero hizo. Umeona? Na ni kero hizo hizo ambazo kabla ya miaka 5 hii iliyoisha wanasiasa walikuja wakazielezea na wakasema kwamba watakwenda kuzitatua, lakini hadi sasa hazijaweza kutatuliwa. Kwa hiyo hoja ni kwamba hivi vitu ambavyo wanasiasa wanasema sasa hivi, kama ni afya, kama ni elimu, kama ni kitu chochote kile, ni hoja ambazo zinafahamika. Hata mtoto wa darasa la 5 la 6 ukimuuliza kwamba sasa hivi nani nchi yetu inahitaji kitu gani, ataweza kusema. Kwa hiyo unavyoenda, mtu yeyote yule anavyoenda kwenye nani kwenye kampeni kusikiliza Magufuli ya Mheshimiwa Magufuli anasema nini ama Mheshimiwa Lowassa anasema nini, anajua kabisa atazungumzia elimu, atazungumzia afya, Umeona? Atazungumzia kero ya maji, hiyo anafahamu kabisa. Kwa hiyo anakuja kujiuza vipi? Kwa mfano, hawa watu wa chama tawala wao wanatakiwa waeleze kwamba katika kipindi cha miaka 5 tumefanya hivi, tumeweza kufanikiwa hadi hatua hii, ni hatua ambayo inaridhisha, ili wananchi waseme kwamba aha, kwamba nyinyi kweli mnaonekana kwamba mnafanya kazi ambayo inaeleweka. Kwa hiyo tuweze kufanya, tuweze kuwarudisha madarakani. Hawa ambao wa nje sasa ya Chama cha Mapinduzi au ambao kwa mfano Ukawa kupitia Chadema ambao wanataka nao warudi sasa waingie katika serikali, nao sasa wataeleza kwamba serikali imeshindwa kufikia hapa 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 hapa, sisi tunataka tutatue kero hizo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa vyovyote vile, ndio maana naweza nikasema kwamba asilimia kubwa ya wananchi hamna kitu chochote ambacho hasa wanasubiria kukisikiliza kutoka kwa wanasiasa. Wanasubiria kufanya maamuzi tarehe 25 Oktoba, kwa sababu walishafanya maamuzi katika miaka 5, miaka 10 iliyopita. Walishaona wameishi katika maisha yapi. Kwa wanafahamu nani wa kwenda kumchagua. Watu ambao wanasubiria kusikiliza kwamba Mheshimiwa Magufuli au Mheshimiwa Lowassa atasema hivi ni asilimia ndogo sana ya Watanzania. Wengi wao wanasubiria kufanya maamuzi siku ya tarehe 25 kwa sababu wameshachoka. Kuna wanafunzi hadi leo watu wanakaa chini. Kuna kero kibao ambazo zimeshindwa kutatuliwa. Sasa unatuambia nini kwamba tulikupa miaka 10 labda 95 hadi mwaka 2000 hukufanya, 2000 hadi 2005 hukufanya. Tuendelee kukusubiria tu, tuendelee kukuvumilia tu. Kwa hamna mtu ambaye anasema kusema kwamba anatarajia miujiza au anatarajia kitu fulani kitokee. Ndio maana Magufuli kwa mfano tuwe wazi kabisa. Kwa mfano Mheshimiwa Magufuli wakati anafungua kampeni zake pale Jangwani amezungumza vitu ambavyo vya maana, lakini watu tunamshangaa, mbona anazungumza kama mpinzani? Mbona anashangaa kwamba hamna kiwanda cha samaki na wakati yeye mwenyewe alishakuwa katika wizara hiyo, mbona hakukijenga? Kama alikuwa yeye mamlaka yake haimruhusu kujenga kiwanda hicho au kuleta motisha ya kukijenga, sasa angejiuzuru. Angesema kweli kwamba niko katika wizara hii, lakini mambo ya msingi na ya maana ambayo yanatakiwa yafanyike hayafanywi. Napeleka mapendekezo haya, lakini vitu hivi havifanyiki. Leo anakuja anashangaa. Labda mheshimiwa kwa mfano kwa upande wa Mheshimiwa Magufuli aanze tu kuikandia CCM, akandie serikali, aseme ni watu wa ovyo, hawafai. Ndio hivyo ambavyo wananchi wanaelewa. Watu wameshaona, watu wanaichukia serikali yao. Ndio maana watu wamefikia katika hali ya chuki. Ndio maana nasema kwamba watu wamefanya maamuzi. Ndio maana siku hizi kuna matukio ya ajabu ajabu yanaendelea. Kwa mfano ukifika Kariakoo, kama umevaa nguo ya chama cha huyu bwana, watu wanakuzomea. Si jambo la kistaarabu, si jambo zuri kuzomea mtu wa itikadi tofauti na wewe, lakini ile inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kuchoka, ni jinsi gani ambavyo watu wameshachoka. Wale wameshafanya maamuzi, wale waliozomea watu. Huwezi kusema sasa hivi kwamba Magufuli atawabadilisha. Umeshafikia level ambayo ni ya kuchoka kabisa.
Okay, nikushukuru watu wamefikia level ya kuchoka, lakini naomba ni wakati najua kuna kitu Peter utapenda kujibu katika haya aliyozungumza, lakini wakati tunakwenda kujibu hilo nataka
Yeah, bila shaka, bila shaka. Yeah.
Labda yeah.
tuulizane hapa. Tuulizane hapa. Kampeni hizi zinazofanywa sasa hivi, ahadi zinazotolewa sasa hizi ndizo za mara kwanza zimetolewa ama kuna ahadi zilishatolewa? Kwa maana pande zote mbili, wapinzani walikuwepo katika uchaguzi uliopita, walitoa kampeni zao, walizungumza nini? Hatujajua bado, wanaenda kuanza Jumamosi hii. Okay? Je, kampeni hizi ambazo zimetolewa huku ni zinarudiana ama ni zile zile ama kwa ubora? Inawezekana kampeni zilizopita tulizungumzia kilomita kadhaa za barabara zimejengwa, lakini hii mtu anakwambia amejenga tofauti, idadi kubwa zaidi, urefu mrefu zaidi. Hapa wakati ule tulizungumzia madaraja 10, lakini leo hii anakwambia madaraja 15 yamejengwa. Maana kuna tofauti hapa, kwa sababu madaraja yalikuwa ni mengi na yote yalikuwa yanahitaji pesa na muda wa kufanya hivyo. Tuangalie kinachozungumzwa kinafanana fanana na kilichopita, kwa maana takwimu. Maana tunaweza kusema barabara, tunataka kujenga barabara, tunazungumzia afya, lakini afya hii inazungumzwa vipi sasa hivi? Tunazungumzia elimu. Mara mwisho nakumbuka tulikuwa tunazungumzia elimu hapa, tukazungumza kwamba elimu ya msingi ni bure, lakini leo hii tunaambiwa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi sera zao zinasema katika ilani ya chama, kitabu ambacho grafi hapa kinaonyesha kwamba sasa hivi elimu inakwenda mpaka form 4 ikiwa bure, kwamba mzazi hatalipia, hatachangia katika elimu hiyo.
Ndio.
Tuzungumze, hem, tuangalie kinachozungumzwa sasa ndicho hicho kilizungumzwa wakati ule ama ndio kilichozungumzwa sasa hivi. Naona Innocent anahitaji kuongea zaidi.
Naomba tumpatie aanze Dafi kuzungumza kitu fulani, sasa akajibu chokizungumza hapo, au baadaye turejee hapo.
Sasa.
Na nashukuru sana ndugu Albert. Labda nitake kusema kitu kimoja. Innocent natamani kila anachokizungumza akizungumza akiwa na data. Nianze kwa maneno yake ya mwisho aliyosema kwamba Magufuli alisema hakuna kiwanda cha samaki. Jibu sio kweli. Labda awe hajawahi kufika Mwanza akaona viwanda vya samaki. Ila Magufuli alimaanisha hakuna kiwanda cha samaki ukanda wa pwani. Hilo ndio hoja yake ilikuwa kwamba anatamani aone kiwanda cha samaki kiko upande wa pembezoni mwa bahari ya Hindi. Hiyo ndio ilikuwa hoja yake ya kimsingi. Lakini ukija kwenye shutuma za kwamba kwa zaidi ya miaka 5 serikali haijafanya kitu, hii nataka nikatai kata kata. Na ni mtu ambaye anasema haya akiwa na ufahamu mkubwa na mtu ambaye anafanya research, nitamshangaa sana. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi na imeweza kufanya mengi sana na makubwa sana. Labda nikiyasema mawili matatu ambayo Chama cha Mapinduzi kimeweza kukifanya ni kwa kipindi hichi kifupi. Ukuaji wa pato la taifa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita umekuwa ni wastani wa umekuwa kwa 7% kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, 7%. Lakini ukusanyaji wa mapato ya ndani umeongezeka kutoka kwa wastani wa shilingi bilioni 390 kwa mwezi kutoka mwaka 2010. Utaona jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi kufikia, lakini imeweza kufikia wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi kwa mwaka 2014 mpaka 2015. Lakini kwa upande wa misaada na mikopo ya washirika, maendeleo kwenye bajeti ya serikali imepungua kutoka asilimia 42 mwaka 2005 hadi asilimia 8 kwa mwaka 2015 mpaka 2016. Hivi ni vitu ambavyo vimefanywa na Chama cha Mapinduzi, na ni mtu pekee ambaye anaweza kuzungumza na kuyaona haya kama anataka kufanya research na kuzishika document na kuzisoma. Lakini pia mapato ya kodi yameongezeka kutoka shilingi trilioni 5.74 mwaka 2010 mpaka 2011. Lakini na kufikia shilingi trilioni 7.42 mwaka 2014 mpaka 2015. Sasa mtu anapokuwa anasimama anasema Tanzania hakuna kitu kilichofanyika kupitia Chama cha Mapinduzi, unaweza ukamshangaa. Lakini mfuko wa bei umeendelea kubadilika unasema mfumuko wa bei umeendelea kubadilika kwa taratibu moja, kwa single digit moja wazungu wanasema. Sawa? Na umepungua kutoka wastani wa asilimia 19.8. Sawa bwana. Lakini hii ni kutoka Desemba tangu mwaka Desemba 2011 imepungua kwa digiti 19.8. Sasa mtu anaposimama na kusema Chama cha Mapinduzi hakijafanya, unakuwa unaweza kumshangaa. Lakini tu acha hiyo ambayo tunaweza tukasemea ni data ambazo mtu mpaka azisome. Lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana. Watu wanaishi Dar es Salaam hapa. Wanaona jinsi ambavyo watu wanaishi maisha ambayo yamekuwa. Tunaona magorofa yanapanda juu, manake kuna mzunguko wa pesa huko nchini kwetu. Tunaona barabara zimejengwa, manake kuna mzunguko wa pesa huko nchini kwetu, lakini chama kinafanya kazi na serikali inafanya kazi kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunaona viwanda vinakuja, tunaona migodi inafunguliwa. Sasa hivi tunaona uchumi wa gesi umeingia, tunaona vitu vingi vinaendelea. Sasa ni mtu ambaye anaweza kawa ni mpungufu wa ufahamu au mtu asiyeelewa ambaye anaweza akadiriki kusimama na kusema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kazi ndani ya miaka 5. Lakini pia tuweze kutizama tu kwa hali ya kawaida. Tunapokuwa tunazungumzia maendeleo, huwa tunaanza kuya category maendeleo kwa namna tofauti tofauti. Na ndio maana tunaanzia maendeleo ya kwanza, huwa yanaanzia maendeleo ya mtu binafsi, kwamba ile ni personal development. Sasa ukianza kutizama personal development kwa asilimia kwa maisha ya Watanzania, utagundua kama asilimia kubwa ya Watanzania sasa wanaishi katika maisha ambayo ni maisha bora kwa Watanzania. Kwa maana ya kwamba ukitembea mtaani, ukitembea vijijini, utaona kuna umeme, utaona kuna watu wanaishi maisha ambayo ni sawa sawa, tofauti kabisa na nchi zingine ambazo unaweza ukatembea ukakuta kuna watu wanateseka, chakula wanakikosa.
Unaweza kutoa mifano nchi hizo?
Of course, naweza nikakwambia usiende mbali, ndani ya East Africa hapa hapa. Kuna nchi ambazo ukienda utakuta kuna nchi watu wanateseka na chakula wanakikosa. Tumeenda Burundi tena, mfano huu napenda niseme kabisa. Watu wanasimama hapa wanasema oh, Burundi ni nchi ambayo ni nchi ndogo imetupita, lakini angalia mapato yao, ni nchi nzuri na nini na nini. Ukiangalia ukweli wa Burundi, Kwanza Burundi ni nchi ndogo, huwezi kulinganisha na nchi ya Tanzania kwa jinsi kwa geographical jinsi ilivyo. Lakini pia mapato ambayo yanaweza kupatikana ndani ya nchi ile, lakini tu licha ya mapato ya TRA ya VAT ambayo yanapatikana katika nchi hiyo, ukitizama kwenye upande wa nchi, mashirika, kuna nchi zina kwamba rais ametoka nje ya nchi akaenda kaomba msaada. Kwa mfano nikupe tu mfano mdogo. Labda rais amepata msaada kutoka Umoja Mataifa, sawa, labda kapata kiwango fulani cha pesa, labda trilioni 5 inaingia kwenye square ya nchi kama ya Burundi kwa udogo wake ukilinganisha na mkoa wa Tabora kwa udogo wa ile nchi, unategemea mafanikio yatakuwaje ndani ya nchi? Maanake kiwango cha pesa kinakuwa ni kikubwa na eneo ambalo linatakiwa hiyo pesa hiyo itumike ni dogo. Kwa hali ya kawaida tunaweza kutizama kwa staili hiyo. Lakini ukiangalia jiografia ya nchi yetu ni kubwa sana, nchi pana sana, inahitaji vitu vingi, inahitaji uwe na pesa za kutosha ili uweze kurani nchi yetu. Lakini tulicha hivyo, Watanzania tumekuwa ni watu wa kusema uongo sana. Kwa maana ya kwamba leo hii ndugu yangu hapa naweza nikampa jukumu la kitaifa alitumikie nchi yetu. Lakini yeye huyu ndiye anakuwa mtu wa kwanza kusema uongo, anakuwa mtu wa kwanza kwenda kupotoka yale tulomwambia ayafanye. Mfano mdogo tu, tunaweza tukaona watu leo hii wanalalamika sana kwamba oh, nchi yetu Chama cha Mapinduzi kinapeleka pabaya na kadhalika. Ukitizama serikali inajitahidi kutaka kufanya vitu kwenye nchi yetu, kwa maana labda nikupe mfano mdogo wa barabara. Barabara zinaenda kujengwa, mkandarasi anapewa contract, anaanza kujenga, anaenda site. Akishafika site anatoa kazi kwa watu ambao wanatakiwa kufanya kazi hizo. Watanzania hawa wanaopewa kazi wazifanye, kwamba huyu atapewa jukumu la yeye abebe simenti apeleke kwenye sehemu fulani ambayo inatakiwa iwekwe simenti 50. Yeye huyo huyo mfanyakazi ndiye atakayekuwa mtu wa kwanza kuiba simenti 20, aende akamuuzie raia fulani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaishi mtaa wa pili tu, ambaye naye anataka ajenge kinyumba chake. Na kesho kutwa barabara hii itakuwa imejengwa, itaisha, itakamilika, baada ya miezi mitatu itabomoka. Alafu atakuja kusema Chama cha Mapinduzi kinatengeneza barabara mbovu, Chama cha Mapinduzi kinafanya vitu ambavyo havieleweki, Chama cha Mapinduzi kina mafisadi. Anajisahau yeye fisadi wa kwanza alianza kuifisadia serikali yake kwa kuiba mfuko wa simenti. Anasahau yeye alianza kudanganya ama kudanganya umma kwamba yeye ana uwezo kufanya jambo fulani na nchi kampa dhamana aweze kufanya, na baadaye akakengeuka akawa ni
Dafi, naona muda ambao unataka kuzungumza unaishia hapo, turudi upande wa pili. Kaka Innocent, karibu.
Asante sana. Kwanza niweze kuclarify swala la kiwanda cha samaki. Ni kweli kama huyu bwana alivyosema kwamba ni katika kanda ya pwani hii. Sawa, lakini hiyo haiondoi hoja kwamba kwa nini hakikuwepo. Na wakati bahari hapa tunaiona tu, tupo tuna pati kubwa ya bahari ya Hindi. Umeona? Kwa hiyo hiyo sijui kwamba alikuwa anataka kutetea kitu gani hapo, sijampata. Lakini hasa vile vile pia nadhani ameendelea kuonyesha kabisa kwamba kumbe kuna matatizo makubwa. Kwa mfano hapa mwishoni naona amemalizia na swala la barabara mbovu. Sasa jamaa anaanza kuwalaumu wananchi kwamba ndio wanatengeneza barabara mbovu, kwamba wakipewa wanaiba mifuko ya simenti na nini. Umeona? Na wakati tunafahamu kabisa ujengaji wa barabara injinia anavyopewa, kuna flow ya utendaji wa kazi pale. Kwa mambo yote hayo yanatakiwa yaangaliwe. Kwa hatuwezi kusema kwamba eti barabara imekuwa mbovu tuanze kusema kwamba eti kuna mwananchi fulani ambaye pia alipewa jukumu la ujengaji wa barabara aliiba mifuko ya simenti. Hilo pia linarudi tu vile vile kwamba serikali imeshindwa kusimamia mambo hayo. Umeona? Kwa hiyo hilo asije akaliondoa. Na nashukuru sana ameongezea kwamba kumbe barabara zinaharibika, ni mbovu. Umeona? Kwa kumbe barabara hizi ambazo
zinaharibika kwa sababu wizi wanaiba.
umeona sasa anaye muhusika wa kuzuia wizi ni nani? Umeona kwamba mimi sasa ndo niende kuna tunaposema kwa mfano kama mtu amepewa kufanya ukandarasi, kuna flow ya ufanyaji kazi.
Wewe na mimi.
Kama kuna wizi unakuwa reported. Umeona? Kama ule wizi watu hawajibishwi, watu wataendelea kuiba tu. Umeona? Watu kama hawajibishwi ndio asili ya binadamu. Kama hawajibishwi ataendelea kuiba. Ndio kama vile ambavyo sisi tunaona kwamba wanasiasa hawa ambao wamekuwepo kwenye kwa mfano kwenye serikali wameendelea kufanya mambo ambayo sisi hayaturidhishi kwa sababu hatujawawajibisha. Ndipo hapo ambapo wananchi sasa wanataka kufanya nini? Kuwawajibisha. Umeona? Wanataka kuchukua wajibu sasa kuwafanya wawe wanaelewa kwamba kumbe tukifanya makosa wananchi watafanya nini? Watatuondoa.
Huyu bwana ameendelea kutaja hapa takwimu mbalimbali kwamba uchumi umekua na nini, umeona umekuwa kwa asilimia kadhaa, sijui kuna digit zinabadilika moja moja, umeona ni takwimu ambazo zinavutia sana ukizisikia, umeona. Lakini watu wanataka waone kero yao ya maji imefutika, umeona imefutika? Hapana. Unajua watu wanaangalia vitu ambavyo vinawagusa, hawaangalii hizo siasa siasa tu kwamba takwimu zimeenda hivi zimeenda vile. Mwananchi wa kawaida haelewi habari ya nani ya kwamba uchumi si unakuwa umekueje na nini, hiyo mambo hajui. Unless otherwise amesoma nani economics, lakini kama hajasoma economics hawezi kuelewa. Yeye anachoangalia ni impact. Serikali imeleta impact gani katika elimu? Watoto wake wanavyoenda shule wanapata elimu bora. Umezungumzia kwa mfano swala la nani la elimu ya bure. Elimu ya bure, alafu je, ni elimu bora? Ni elimu ambayo inakidhi vigezo vya nyakati ambayo dunia ipo sasa hivi? Au mtu anapata elimu ya bure lakini akitoka pale naye anakuwa ni bure? Kwa hiyo kwa vyovyote vile hamna kitu sisi tunavyosema kwamba mambo hayajafanyika, tunaangalia, tunapata experience, tunaangalia experience.
Tuzungumze kwa data. Tuzungumze kwa data.
Data ndio kama hizo.
Yaani ukisema barabara, ukisema maji hakuna, niambie sehemu fulani na fulani hakuna maji. Ili na mimi nijue kwamba kuna sehemu fulani hakuna maji, chama changu kimeshindwa kupeleka maji. Kama kuna sehemu unajua hakuna elimu bora, uniambie sehemu fulani hakuna elimu bora, kuna hiki na hiki, ili na mimi baadaye nije kukwambia ndio au sio.
Mimi nadhani hata wa Tanzania watakuwa wanakushangaa unavyosema kwamba unataka ujue wapi ambapo hakuna elimu bora.
Kwa sababu sijui mimi
Umeona?
Ngoja azungumze mtu mmoja maliza, tunapata nafasi kuuliza maswali.
nafahamu elimu zipo.
Hilo ni jambo la kushangaza. Hivi kama kuna elimu bora, wewe unadhani kwa nini viongozi wanawapeleka watoto wao kusoma nje? Kwa nini viongozi wanapeleka watoto wao kusoma International School of Tanganyika? Kwa nini hawapeleki kwenye shule za kawaida hizi ambazo ndizo za serikali? Wanawapeleka kwenye elimu ambayo ni bora, ili hao ndio waje waendelee kuwaongoza Watanzania, watoto wao wawe na qualities ambazo zinaeleweka. Sasa huyu bwana anavyosema kwamba aonyeshwe wapi, aonyeshwe, sehemu ya kukuonyesha ni kwamba wapi watu wanapeleka wapi watoto wao.
Kama nani labda.
Umeona? Wapi watu wanapeleka wapi watoto wao?
Mimi napenda kwenda kwa mfano.
Kikwete mtoto wake anasoma wapi?
Tusitaje majina, tusitaje majina, tuzungumzeni issues, tuzungumze mambo.
Kwa okay, ametaka mfano kwa sababu okay, basi tutaje mfano.
Tusitaje, naomba tusitaje majina hapa, tutaje issues, tuzungumze majina.
Mimi natoa mfano kiongozi mmoja wapo hapa, mtoto wake tena hivi karibuni alitangazwa kwamba amefanya vizuri katika projects fulani fulani hapa nchini, lakini anasoma shule ambayo ni ya private. Kwa nini hakumpeleka shule ambayo ni za serikali? Unadhani kwa nini hakumpeleka? Kwa sababu hamna elimu bora. Hilo si swala ambalo la kutetea, usitetee hilo. Idadi ya nini ya watu wanaopata sufuri, wanaweza form 4 wanapata sufuri, iko wazi. Na bado tunataka kuzipushi zile marks. Tumebadilisha F tukaweka ka E ili waonekane angalau hao wana angalau. Eti kwamba mtu ambaye amepata marks 10 ni tofauti na mtu aliyopata 28. Tunazidi kuididimiza. Watu wanaangalia, si kwamba hawaangalii. Wanaona. Wanaona hilo. Kwa hiyo sasa huyu bwana mimi kwa kweli nafikiri kwamba Watanzania hata sasa hivi wamemsikia na wameshindwa kumuelewa kabisa. Haya, kuna swala la umeme. Alitaja swala la umeme kwamba vijijini huko wana umeme na nini. Sawa, sasa vijijini kwamba umeme upo, lakini je, wanautumia? Umeona? Umeme ulioko huko kijijini unatumika? Lakini je, hata umeme wenyewe tunao umeme wa kutosha? Tulishaambiwa hapa kwamba swala la mgao wa umeme litakuwa historia. Lakini sasa hivi kuna mgao ambao unaendelea wa kimya kimya. Mimi kwangu tu napokaa nani Kimara, jana siku nzima kuanzia asubuhi hadi jioni haukuwepo, juzi kuanzia asubuhi hadi jioni haukuwepo. Na jana jioni nikasikiliza habari kwamba maji yamepungua. Lakini je, waliosema kwamba watalimaliza ili tatizo wamelimaliza? Yalikuwa ni maneno tupu. Je, lazima tutarajie tutegemee tu maji? Vyanzo vingine havipo? Huyu bwana pia amezungumza habari ya nani ya viwanda kwamba kuna viwanda vinajengwa sasa hivi, kuna gesi, Inatufaidisha vipi sisi? Gesi kwa mfano sasa hivi hivyo viwanda anavyozungumza vya gesi vimetoa ajira kwa Watanzania wangapi? Kama tunafaidika na kama tunafaidika kwenye gesi, kumbe tungeweza kusema kwamba tuna pato la kutosha ambalo pato hili lingeweza kwenda kumaliza kero zetu za nini? Za maji. Maji yanapatikana mara moja tu kwa nani? Kwa wiki.
Maji yanakuwa shida. Huyu jamaa anasema kwamba oh, wapi kuna kero ya maji? Sijui anaishi wapi. Unajua mimi ndio maana mwanzoni nilisema kwamba lazima tuangalie kwamba hawa wananchi ni wananchi wa aina gani. Hapa Tanzania kuna watu wa aina mbalimbali. Huyu bwana yeye anapata pesa za posho za vikao na nini, maisha yake yako vizuri. Kuna watu hawana posho miaka 5 yote hizo posho za vikao vya CCM nini kama anavyozipata huyu bwana hawazipati. Umeona? Hawana hizo. Kwa hiyo yeye akidhani kwamba yeye maisha anayoishi ndio maisha ambayo wanaishi watu wote huko, anakosea. Lazima waangalie wananchi wanapata mambo gani, wana experience ipi katika miaka 5 iliyopita, wanaishi maisha yapi sasa hivi. Sasa hivi umeme kama unataka kutumia umeme lazima uuvizie. Huyu jamaa hataki kukubali, lazima angekubali. Mimi nadhani kwamba alitakiwa akubali kwamba kuna kero hizi na hizi na hizi ambazo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutimiza. Kero ambazo ziko wazi kabisa, huwezi kuzikana. Alisema kwamba oh, kuna sehemu barabara zimejengwa vizuri, lakini mwishowe akasema kumbe hata barabara zenyewe zinaharibika ndani ya muda mfupi. Kwa mwisho wa siku hamna jambo lolote la maana ambalo Chama cha Mapinduzi kimefanya.
Okay.
Labda atueleze sasa.
Okay. Innocent umezungumza, ndugu yangu Peter umezungumza, lakini wakati huo wakati tunazungumza tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tuanze kupokea sasa simu na pia tuwasikilize Tanzania wanasema nini, wanapokea nini. Namba utaziona hapo kwenye runinga hapo nyumbani, piga simu. Mada yetu tunazungumzia wakati huu wa kampeni, Watanzania wategemee nini? Lengo langu mimi nitakusudia hapa tuelezee chama gani kina nini, sera gani nzuri. Mpenzi mtazamaji, hakikisha unapata kusoma sera za vyama vyote ambavyo vipo na vingine ambavyo hatupo hapo, vingine Tanzania kesho kutwa. Tusome hizi sera za vyama, hadi kadhalika tuweze kufika kwenye hizi kampeni. Swala la kusema hapa kuna mafuriko, hapa hakuna mafuriko. Kila mmoja, wewe ni mwana CCM, ufike kwenye Ukawa pale usikilize hao wanasema nini, na wewe kama ni Ukawa ufike pale kwa heshima kwenye mkutano wengine bila kuharibu amani ya sehemu ile, usikilize. Usitoke na maamuzi wakati hujajua huyu anasema kitu gani. Kuwa na maamuzi tayari, kuwa na maamuzi kabla hujasikiliza nini anasema nini, utakuwa ufanye kitu cha sahihi. Nenda kasikilize sera, baadaye uchukue hatua unapokuwa kwenye chumba cha kupiga kura. Tunakuja mapumziko mafupi, tukirejea mpenzi mtazamaji, ni wakati wa kwako wewe wa kupiga simu tuzungumze hapa, na baadaye nitarudi katika meza kuu. Hii ni Mada Moto. Karibu tena, tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Asante sana kwa kuwa nasi, nikiamini kabisa kwamba sasa unashika simu yako hapo nyumbani, unaanza kupiga simu. Piga simu sasa, nataka kusikia upande wako pale. Je, Watanzania watarajie nini? Wanataka kusikia nini wakati kipindi cha kampeni hiki kinachozungumzwa hapa? Watazungumza nikiamini vyama vya siasa vitachukua hatua kuzungumza haya ambayo Watanzania wanataka kusikia na sio vinginevyo. Piga simu tuzungumze pamoja kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Halo, habari yako?
Salama ndugu, habari yako?
Salama kabisa, habari ya hapo studio.
Hapa kwema kabisa. Nani mwenzetu uko wapi? Karibu kwenye mada.
Unaongea na Shaibu Tongolanga nikiwa Chiondolo, Newala, Mtwara.
Kutoka Newala Mtwara, karibu kwenye mada.
Labda mheshimiwa, mimi niseme tu kwa mfano kwamba yani naelezea kwenye hizo sera ambazo wanazitoa, kuna ile sera inayosema elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka labda chuo, si sekondari. Kwa hiyo mimi ninashangaa kwa sababu shule ya msingi tumesikia tangu mwanzo toka zamani kama hii elimu iko bure shule ya msingi, lakini sasa inakuwaje? Ni nini wamekiona mpaka waanze tena kusema kama elimu ya msingi ni bure? Nini wamekiona? Kuna nini hapo? Inaonyesha kama inasema walishasema bure, lakini inaonyesha kama sasa hivi kuna mipango mingi zaidi kuliko kabla hawajatangaza hiyo elimu hiyo bure. Kwa hiyo sasa hizi sera hizi wasizirudie rudie sana vitu ambavyo walishaongea huko mwanzo, sasa hivi vinajirejea tena. Unaona? Kwa hiyo
Oh, pole sana kutoka huko Newala. Kwenye line ya simu. Hello? Hello? Hello?
Hello?
Karibu. Nani?
Habari yako?
Salama, habari?
Salama yako?
Salama, nani mwenzetu uko wapi? Karibu kutoka huko uliko.
Niko Mwanza, niko Buratini.
Karibu.
Ndio, habari za kazi.
Twende kwenye mada.
Mada bwana nimeisoma. Nataka kujua huyu jamaa anasema kwamba hakuna maendeleo. Tukiangalia kilomita za barabara zilizopo Tanzania sasa hivi na miaka 10 iliyopita vilingani.
Ndio.
Ni gharama kiasi gani zimeingia kwenye barabara au ziongelee. Ukiangalia swala la maji vijijini, maji yanasambaa kwenye vijiji vyote. Sasa maji hayapatikani, tunashangaa. Ukisema majengo, serikali haijengi, serikali inafanya vitu vingi sana. Sasa mtu akiwa anakashfa kwamba hakuna maendeleo hata kidogo, ina maana ni kwamba kama ni kama kipofu yani.
Haya, Amekupata, amekusikia na Watanzania wote wamekusikia unachokizungumza. Asante sana kutoka Mwanza kwenye laini ya simu. Hello? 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 Kwenye laini ya simu, hello?
Hello.
Karibu.
Asante. Habari yako bwana Kilala?
Changamka. Salama salama ndugu yangu. Changamka basi kidogo.
Okay, nashukuru.
Aha.
Bwana, mimi nachotaka kuchangia kwenye hii mada hapa.
Ndio.
Hello.
Tunakusikia.
Okay, nachotaka kuchangia kwenye hii mada hapa.
Ndio.
Ni vyema wao watu waliokaribisha hapo studio wakawa wakapunguza mihemko, wakapunguza jazba, alafu ni vyema wakazungumza kweli, wasizungumze kwa mapenzi ya kisiasa.
Ndio.
Nimekuwa namfuatilia huyu bwana, huyu kada wa CCM, na nimekuwa namfuatilia huyu bwana ambaye umesema ni mwanasayansi wa siasa, lakini ninachokiona hapa wanakuwa kama wanavutana sana hawa bwana. Ukweli ni kwamba sisi Watanzania tutarajie siasa ambazo hazina maneno ya kashfa, hazina matusi. Tutarajie vitu ambavyo vitatusaidia na tutazame, tusikilize hoja za kila upande, kwa maana ya kuchambua, ili tujue tunahitaji kusikiliza kitu gani cha maana ambacho kitatusaidia katika miaka 5 ijayo. Tumewasikiliza watu wengi ambao walikuja na ilani zao katika miaka 5 iliyopita, tumewasikiliza, na sasa wakati mwingine tunaona kunakuja baadhi ya vitu vile vile ambavyo walivyozungumza. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kama Watanzania kutafakari, kuangalia kipi punda, kipi mchele, lakini tusiegemee sana na mihemko ya msukumo ya watu wa vyama.
Haya.
Nafikiri nimeeleweka bwana.
Umeleka, wamekusikia, watakuja kuzungumza baada ya zoezi hili kukamilika. Piga simu tafadhali kwenye laini ya simu. Hello? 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 Hello?
Halo,
Karibu, nani mwenzetu, uko wapi?
niko Morogoro.
Kutoka Morogoro, karibu.
Asante. Mimi halo.
Tunakusikiliza sote hapa. Karibu.
Na asante, nataka nimuulize tu huyo bwana anayesema kwamba Tanzania Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kufanya chochote.
Ndio.
Lakini je, tangu yeye ameielewa nchi ya Tanzania na mpaka sasa tulipo, hajaona hatua ambazo zimeonekana, na mpaka anasema kabisa sasa imeshindwa, hamna huduma zilizotokea, wakati tunaona kweli huduma zinaonekana kwa wazi.
Ndio.
Barabara hata kama inabadilika inaharibika, lakini bado hatua inaonekana. Huduma za jamii zinaonekana, shule zinaonekana. Leo unapokataa kabisa kabisa kwamba sasa hao wameshindwa, mbona mimi nashindwa kumuelewa? Naomba atufahamishe vizuri hicho chama kimeshindwaje?
Haya.
Maana leo hata uchumi wa mtu mmoja mmoja unaonekana. Unakuta mtu mmoja na magari 4, 5, na swala la kumpeleka mtoto shule anayohitaji ni la mtu mwenyewe na uwezo wa mtu mwenyewe, lakini si swala la kusema kwamba sasa serikali iliyoko madarakani imeshindwa. Lakini nafikiri kwamba serikali iliyoko madarakani imeshaona hayo mapungufu, ndio maana bado wanaendelea kuomba ridhaa kwa wananchi ili hayo mapungufu yaliyobakia wayamalizie. Na hata hayo mapungufu ndani ya maisha yetu huwa yapo, lakini huwezi kusema sasa nimeshindwa kabisa maisha. Naomba huyo bwana anayesema hicho chama kimeshindwa atueleze kimeshindwaje, wakati hata ninapotazama na yeye mwenyewe hali aliyokuwa nayo ni kama ni malezi ya chama, malezi ya serikali iliyokuwepo. Ndio maana amefika mahali, amesoma hapa hapa, amekuwa na uwezo wa kufahamu. Sasa anaposema kwamba serikali imeshindwa, mimi nashindwa kumuelewa. Lazima atoe ufafanuzi wa kutosha. Si swala tu la kubishana, lakini kweli tunaona unapozungumza habari ya gesi wakati hatujaanza kuitumia sasa, halafu unasema tutanufaikaje? Si mpaka uone watu wameanza kuitumia, halafu ukasema hiki kimepatikana, hakijafanyika hiki na hiki.
Leo tuna magari ya mwendo kasi Dar es Salaam yanakwenda. Leo kuna viwanja vya ndege vinapanuliwa. Hivi sio kazi ya Chama cha Mapinduzi, sio kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Haya. Haya, asante.
Lazima Watanzania tufike mahali tuone, tusifike tu mahali tunasema kwamba oh, hakuna kazi iliyofanyika, hakuna kazi iliyofanyika. Jamani, tunasema mchawi na haki yake mpeni.
Haya.
Asante sana ndugu.
Asante sana, umezungumza, tunakusikia kwenye laini ya simu. Hello? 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 Oh. Haya, hello? Karibu.
Asante, habari ya saizi?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Salama salama.
Karibu kwenye mada.
Bwana, mimi nilikuwa naona huyu bwana anayezungumzia habari za viwanda Morogoro.
Ndio.
Halo.
Uko wapi wewe?
Nipo Morogoro.
Karibu.
Nilikuwa nasema hivi kuhusu anazungumzia habari za viwanda vya Morogoro. Morogoro bwana, kuna viwanda vingi hapa na viwanda vyenyewe vyote havifanyi kazi.
Ongea, usisikilize kwenye TV hapo, ongea moja kwa moja, ongea moja kwa moja, ongea.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nazungumzia habari za viwanda vya Morogoro. Viwanda viko vingi, lakini viwanda vyote havifanyi kazi. Kila kitu hapa vimekwenda ovyo ovyo, shagalabagala, mambo yote yamekuwa magumu kabisa. Hali za maisha ni ngumu na hali wananchi wanaishi maisha magumu kweli kweli. Sasa huyu anayesema maisha mazuri, labda kwake yeye ndo ana maisha mazuri, lakini idadi kubwa ya Watanzania wengi tunaishi maisha magumu kweli kweli, maisha ambayo hayafai.
Haya, haya, asante.
Haya kwangu.
Hawa kweli ni ya kwako, tunashukuru, tunashukuru sana. Piga simu tuzungumze kwenye laini ya simu. Hello? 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 Safi, habari yako? Vipi tena hapa? Kwenye laini ya simu. Hello? Hello? Karibu, habari yako? Karibu kwenye mada.
Manyara, Manyara, Manyara.
Nani?
Manyara.
Manyara, karibu toka Manyara.
Sasa.
Wewe mtu wa Manyara, line yako sio nzuri sana. Kwenye line ya simu. Hello? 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 Okay, kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Halo.
Karibu, habari yako, uko wapi?
Na
Karibu, uko wapi?
nipo Mwanza.
Karibu. Oh. Kwenye line ya simu. Hello? Hello? Karibu. Haya tuache.
Jibu yes.
Okay, nadhani simu tunapata za kutosha kusikiliza na tumepata mtazamo. Kuna maswali mengi yamekwenda kwako Innocent. Nadhani umeyasikia maswali. Hebu tujaribu kufafanua hapa katika mazungumzo. Karibu.
Okay, labda ningeanza na wale wadau wamesema kwamba kuna barabara ambazo zimefika hadi huko vijijini. Mimi nadhani hili kada wa CCM alishakuwa ameshalijibu kwamba ni barabara ambazo kumbe zinaharibika mara kwa mara, na hata huyo mpiga simu pia alizungumza hata kama zitaharibika zitatengenezwa. Sasa kama tunatengeneza kitu ambacho baada ya muda mfupi tu kinaharibika, maana yake hiyo ni hasara. Maana yake hatuendi mbele. Kama kila siku tutakuwa tunarudia kufanya ukarabati, ni hasara. Na wakati kama nilivyosema mimi mwanasayansi, inaeleweka kabisa kwamba barabara ambayo utaijenga katika viwango fulani itakaa muda fulani bila kufanyiwa hata maintenance yoyote. Liko wazi, vitu hivyo vinafanywa kabisa, ni mahesabu hayo. Sasa leo vikienda shagalabagala, baada ya muda mfupi tunabadilisha, baada ya muda mfupi tunabadilisha, ni hasara. Sasa faida iko wapi hapa? Kwa tunaposema kwamba hamna kilichofikiwa, tunazungumza katika mantiki hizo. Haya, hiyo ni swala la barabara. Labda nimalize, nadhani nimalize, utakuja kujibu.
Aya, okay.
Tunakuja kwenye swala la elimu, anasema kwamba shule zinajengwa na nini. Umeona? Kujengwa kwa shule haitoshi. Shule je zinajengwa, wanafunzi wanapata elimu ambayo inastahili? Wanatoka pale wakiwa na elimu ambayo inafaa? Wanaweza kuendeleza maisha yao ya kila siku. Lakini ndio hivyo, mwaka juzi nadhani tulikuwa tuna asilimia kubwa sana ya failures, walikuwa zaidi ya asilimia 90. Sasa kama shule zimejengwa nyingi lakini watu hawaelewi, maana yake nini? Tumefanikiwa hapo? Mtu anayesema kwamba tumefanikiwa hapo anakuwa ana matatizo, kwa vyovyote vile ana matatizo.
Hey, kama kweli tumejenga shule lakini baada ya miaka 4 tumewapeleka watu wakasome, ila baada ya miaka 4 wako vile vile, ni mafanikio hayo? Hayo sio mafanikio. Ila ni nani? Ni siasa tu za kutaka kuonyesha watu, hey, tuna shule kadhaa kwenye kata hii tumefikisha shule 3, kwenye kata ile tumefikisha 4. Lakini je, shule hizi zinawafaidisha? Hayo ndio majibu yangu kwa watu ambao wanasema kwamba wao mambo ni mazuri tu. Namshukuru yule mtu wa kutoka Morogoro ambaye amesema kwamba anaviona viwanda vingi tu lakini havifanyi kazi. Ndivyo hivyo viwanda ambavyo hata Magufuli mwenyewe, Mheshimiwa Magufuli amesema kwamba anaenda kufufua viwanda na nini, anasema hayo. Umeona? Mambo ambayo kwamba sisi imefanya imeshindwa. Ni kweli kabisa wameshindwa. Ndio maana hata yeye anasema anataka kufufua viwanda, anashangaa mbona Magufuli mwenyewe alikuwa anashangaa, Mheshimiwa Magufuli anashangaa kwamba hili kwamba mbona halipo. Anashangaa kwa nini mtu aende nani hospitalini akose dawa, anashangaa. Sasa leo hii wanapokuja watu wanasema kwamba watu wanapata madawa tu. Huyo mtu ni wa kumshangaa. Yeye ni nani? Labda yeye kama ni unajua Watanzania sio wote tuko sawa. Kama mtu mmoja alisema kwamba mtu kwa mfano kumpeleka shule mtoto wake shule ya nani fulani ni maamuzi yake yeye mwenyewe. Si maamuzi tu, ni swala la pesa. Na wale wanaoamua si kwa sababu tu wana pesa, ila kwa sababu wanataka kuwapeleka watoto wao katika shule ambazo zinatoa nini? Zinatoa elimu bora. Kwa hiyo huyu anayesema kwamba Tanzania sasa hivi wana magari 4 na nini, sawa, inawezekana labda makatibu mkuu wa wizara labda anafanya reference ya nani makada labda wa nani wa CCM, anafanya reference ya watu fulani fulani. Lakini tunachotaka sisi tunachotaka kuangalia wananchi wote kwa ujumla, kundi hili kubwa linapata nani huduma za afya kama inavyohitajika. Ni kweli hiyo? Si kweli. Je, elimu ambayo inapatikana kwenye hizo shule zilizojengwa kama uyoga ni kweli ni elimu ambayo inawasababisha watu waweze kusonga mbele? Tumepitwa sana na mataifa mengine katika uelewa tu. Wenzetu wamefika mbali sana sasa hivi. Lakini sisi mtu anamaliza nani form 4 hamna kitu ambacho anajua. Hiyo ni kweli kabisa. Ya, hayo ni majibu yangu. Sijui kama kuna swali ambalo sijalijibu.
Okay, Dafi, kuna kitu nataka kuongeza
Ndugu Albert nashukuru sana. Nafikiri huyu mwanasayansi ananipa mashaka sana kutaka kumuelewa, kwa sababu mimi ninavyofahamu mwanasayansi huzungumza kwa data. Sasa mwanasayansi huyu anataka kuzungumza kisiasa, na nilitarajia mwanasayansi huyu angekuwa anakuja na data, bwana kuna hiki, barabara wamefeli hivi, sijui na nini, shule hivi, ningefurahi sana. Lakini katika kujibu tu hoja za Watanzania, sipendi kuwa muongo na sipendi kusema kwamba nachukizwa na tabia za uongo uongo wa vijana wenzangu kama mimi wanapojaribu kutaka kuendelea kuwadanganya wenzao, hasa vijana ambao wanakuwa wameenda shule alafu anatumia shule yake kusema uongo. Narudia tena kusema maisha ya binadamu huwa yanakuwa maisha sahihi kwa yeye jinsi ambavyo anaamua hataki kuwa, lakini maisha haya huwa yanaboreshwa kwa serikali yake, ambavyo yeye serikali inakuwa imepanga mipango gani. Sasa tukija kwenye swala la elimu ambalo anataka kulishikia sana bango kwamba kuna wanaosoma nje, kuna wanaosoma shule za international, kuna wanaosoma vipi. Kuna mtu amejaribu kusema hapa, alipiga simu amesema kuna watu wanaweza wakapeleka watoto wao katika shule ambazo ni za private kwa sababu ya mfuko wake. Na hiyo ndivyo ilivyo, dunia nzima iko hivyo. Na ndio maana hata kuna kipindi fulani Michael Jackson alishawahi kusema kwamba nimekaa nimetafakari, nimeona Marekani hakuna shule ambayo naweza kumpeleka mwanangu kusoma. Ni kwa sababu ya kipato cha pesa zake alizokuwa nazo na shule ambazo aliangalia ziko pale Marekani, hakuna shule ambayo inaweza ikafaa kumsomesha mwanae. Sasa kimsingi mambo haya yapo dunia yote. Kuna international schools na kuna shule za serikali. Lakini ukija kwenye swala la wanafunzi kufaulu katika shule zetu za serikali, shule zetu za serikali zina mtaala wake. Mtaala huu wa shule zote tunazitumia hizo. Lakini cha ajabu utakuta kuna mwanafunzi fulani katika shule hiyo hiyo moja amepata 1 na kuna mwingine kapata 0. Kwa hali ya kawaida mwanasayansi huyu nitarajia atakuja kwa data hapa atuambie kwa nini kuna darasa hili hili moja kuna moja alipata 1 ya pointi labda 7 pointi ngapi au pointi 3, lakini kuna mwingine akaja akapata 0 katika darasa hilo hilo moja. Nataka nimpe tujibu kwa kutokufanya kwake sayansi ya ukweli ni kwamba kwanza tunatofautiana katika ufahamu, lakini pili tunatofautiana katika kulichukulia jambo seriously. Yaani kwamba mimi naweza nikaenda shule nataka kuattend tu darasa, nimalize madarasa yaende, tumalize form 4, tumalize form 6. Lakini tunatofautiana katika kufuatilia mambo.
Na ndio maana kuna mwanafunzi atatoka shuleni, akitoka shuleni ataenda kufanya tuition, hata asiyekuwa na tuition ataenda kukaa nyumbani kwao, atasoma prepo mwenyewe anajisomesha. Huyu lazima tarajia atakuwa na wani. Sasa tusije tukajikuta tunaingiza vitu ambavyo ni jitihada za mtu binafsi kufanikisha maisha yake na jitihada za serikali na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Lazima mambo haya tuyatofautishe. Na ndio maana mwanzoni nilitoa mfano kwamba kunafikia point wa Tanzania tunajihujumu wenyewe. Tunakuwa wanafiki wa maisha yetu, tunakuwa wanafiki wa mafanikio yetu. Na ndio maana nikatolea mfano, kuna mtu mwingine barabara inawezekana inapita mtaani kwake ndio inajengwa, lakini yeye ndiye mtu wa kwanza kutoa shilingi 10,000 na kumpa anayetengeneza barabara, na anayetengeneza barabara kwa kutokuwa na uzalendo anauza mifuko ya simenti ambayo kesho kutwa barabara itaharibika, alafu mtaanza kunyoshea mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nachotaka kusema tu kwa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi sana kufanya mambo makubwa. Ukiangalia bajeti imeongezeka kutoka shilingi trilioni 4.14 kwa mwaka 2010 na mwaka 2011, lakini hadi kufikia trilioni 22.49 mwaka 2015 na 2016. Lakini mwenzangu katoka kusema hapo, mwanasayansi asiyefanya research na mwanasayansi ambaye ananipa mashaka kwamba Watanzania asilimia kubwa ni masikini. Jibu no, sio kweli. Na ndio maana leo hii hapa ameshikilia simu kubwa, anaperuzi tu simu, anaperuzi tu, alafu ananiambia maskini. Wastani wa pato kwa kila mwananchi limeongezeka kutoka shilingi 770,000 kwa mwaka 2010, hiyo mwaka 2010 770,000. Lakini leo hii tumefikia 1,675,232. Unakuja kuniambia mtu mmoja, pato hilo ni la mtu mmoja. Unakuja kuniambia Tanzania ni maskini. Unakuja kuniambia Tanzania ni maskini. Leo hii mtu mmoja
Pato hilo ni la lipi? Na yule mamangu bibi yetu kijijini, mtu mmoja ana pato hilo. Mtu mmoja.
amekuwa mwaka 2010 mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kuwa na pato lake lilikuwa ni 770,000. Lakini leo hii tuna 1,675,232 Tanzania nzima. Sasa leo hii unakuja unaniambiaje kwamba nchi hii imekuwa maskini, serikali ya Chama cha Mapinduzi kimefanya mtu awe maskini? Lakini tuko hali ya kawaida, kama hata ufanye research unaweza ukatizama mtaani kwako unakoishi kwamba kila siku nyumba fulani wanaweza wakatumia kiasi gani kwa siku. Katika familia yako unayotoka, mwanasayansi, kwenu mnatumia shilingi ngapi kwa siku? Research ya kawaida tu ambayo haihitaji hata usome madokumenti makubwa ya wanaofanya research. Lakini pia nikirudi kwenye mada husika, chama changu Chama cha Mapinduzi kimejipanga sana kufanya makubwa mwaka huu. Na ndio maana anasema hawa wenzangu wa chama cha upinzani wataendelea kupiga makelele tu, na ndio sera yao, kupiga makelele tu pasipo kuongea hoja za msingi. Lakini sisi tutasema tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki na tumefikia hapa. Na ndio maana tunakuja tena kuomba ridhaa, kuwaomba Watanzania watuamini na kutaka twende mbele ili tuweze kuonyesha tena mafanikio zaidi na kuonyesha makubwa zaidi kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Asante Dafi, asante Dafi.
Lakini labda samahani, labda Albert, kwa kumalizia, labda nimalizie hoja moja kwamba tunafahamu kuna kiwango kidogo cha umaskini, lakini Chama cha Mapinduzi kimejipanga kufanya mambo manne ya msingi kabisa ambao mimi na wewe yakikamilika haya na Chama cha Mapinduzi kipewa ridhaa, basi hakika ndugu yangu mwanasayansi hatolia tena kesho kutwa.
Nije kwako.
La kwanza ni kuondoa umaskini kutoka kwenye ile bilioni 1 nilosema ya Mtanzania, milioni 1, samahani, sio bilioni 1, milioni 1 ya Mtanzania kwa mwaka kuipata angalau irise ifike milioni 2, milioni 3 na kuendelea. Lakini jambo la pili ni kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa hasa kwa vijana. Na hii ndio kundi kubwa la vijana sisi ambao tunalalamika, na ndio maana leo hii utakuta vijana wengi wanasema tunahitaji mabadiliko pasipo kufanya research, kwa sababu wana ajira ni chache. Lakini kuendeleza vita dhidi ya adui rushwa na ubadhirifu. Na ndio maana nikatoa mfano hapa kwamba kuna rushwa ndogo ndogo, ubadhirifu mdogo mdogo, kwamba umepewa task uende ukafanye jambo fulani, unashindwa kulitekeleza kwa sababu ya tamaa zako. Hili ndio tunataka kulishughulikia katika serikali ya Jamhuri, katika serikali kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na bendera hiyo atakimbiza katapila. Lakini jambo la nne ni kuendelea kudumisha amani, ulinzi, usalama na maisha kwa wananchi, ili watu waishi kwa amani. Ule uweze Albert kutoka nyumbani kwako kuja hapa Channel 10 ukiwa salama, utembee barabarani ukiwa unajiamini kabisa kwa ulinzi mzuri kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mambo haya yatasimamiwa kisawasawa. Kwa hiyo mimi nitake tu kusema kwamba tusitake kusema uongo, na mwanasayansi huyu asitake kusema uongo kuaminisha watu kwamba hakuna kilichofanyika kwenye dunia hii.
Asante sana Dafi, nirudi kwake ndugu yangu Innocent Kateba, karibu.
Au bwana, kwa kweli mimi ameniacha hoi sana, kwa sababu mwishoni hapa amekuja Kusema kwamba wanataka waondoe umaskini. Unaona, sasa kama yeye anasema kwamba wanataka uondoe umaskini alafu bado anapinga kwamba umaskini haupo, ni jambo la kushangaza. Huyu jamaa muda wote hapa amekuwa amesema kwamba mimi natoa shutuma za uongo.
Umasikini unatofautiana.
Lakini sasa hivi amekuja tena swala kwamba anataka aondoe umaskini, anataka atatue tatizo la ajira. Sasa kama anataka atatue tatizo la ajira, kumbe watu hawana ajira. Hiyo hela wanapata wapi? Hiyo hela anayosema milioni 1, pato limefika milioni 1 sio ni kwa mwaka, milioni 1 sio na shilingi ngapi? Imetoka wapi kama watu hawana ajira? Sasa sijui anataka afanye nini?
Kuna ajira zisizo rasmi na ajira rasmi.
Sasa kumbe kama ndio hivyo, za nini sasa kama zinawawezesha hizo ajira ambazo labda sio rasmi? Kama
Tunataka kuwaletea ajira rasmi.
Endelea kujibu, endelea kutoa majibu.
okay. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba haya amekuja kuzungumzia swala la rushwa na ubadhirifu, wanataka wapambane nalo. Walikuwa wapi? Rushwa kwani imeanza nani mwaka huu? Au rushwa ndio inataka kwenda kuanza? Si kweli. Kwa haya mambo namshukuru kwamba muda wote alikuwa akiyapinga, lakini mwishowe ameyakubali sasa kwamba kumbe ni matatizo ambayo bado wanataka wayatatue, na tulishawapa muda mrefu na wakashindwa kuyatatua matatizo hayo. Labda turudi kwenye swala la elimu, kwa sababu huyu bwana kuna wakati nimeona kwamba amewakandia watu akasema kwamba wanafeli wao wenyewe tu kwa sababu hawataki kusoma, hawajibidishi. Umeona kuna wakati amesema kwamba kwa nini kwenda hasa hilo hilo mtu mmoja anapata division 1, mwingine anapata 0. Umeona? Je, mimi najiuliza kwa kwamba alifuatilia mwenye division 1 alikuwa katika mazingira yapi? Mwenye division 1 katika darasa la failure wote, lazima tujiulize kwamba yeye katika wenzake yeye kapata 1. Labda kwenye ile shule labda hata 2 hamna au kuna 2 moja, wengine ni 4 0. Kwa nini? Ukifuatilia ni mtu ambaye angalau amepata bahati ya kutafutiwa njia mbadala za kumwezesha. Ana changamoto zingine ambazo zinamwezesha. Anapelekwa labda hata maabara ya kulipia, anatafutiwa walimu labda nyumbani, kama labda angalau anaweza kuwa yuko katika shule za kawaida kabisa hizi, lakini akapata wazazi wake angalau akawa na uwezo kumtafutia walimu wa private. Ndio watu wa mtindo huo. Lakini unapozungumzia swala kwa ujumla, lazima uwe makini kwamba unawalenga watu wa aina wa kada tofauti tofauti, umlengi tu mtu mmoja. Kwa hiyo hilo swala nataka nimueleze kwamba hayo masuala ya zero kuwa nyingi, watu wengi kuwa failures, si kwamba Watanzania, yani nataka kutuambia kwamba Watanzania ni wajinga, hawana uwezo, yani 90%, asilimia zaidi ya 90. Kuna mwaka juzi walipata watu zero zaidi ya 90%. Eti kwamba eti sisi vijana wetu wanaomaliza form 4 90% ni dal, hawana uwezo wa kiakili. Jamaa ndio wanataka kutuaminisha hivyo. Kitu ambacho sio sahihi. Na hapa hizi data zake anazitoa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba pato limefanya fanya nini, limefanya nini. Wananchi huko wanapata shida kama jamaa alivyosema. Hiyo swala nani, hizo takwimu zako hizo wewe hazijui. Labda nyie ilani yenu tu hao wa Chama cha Mapinduzi mmekaa huko mkajaribu kutafuta figures ambazo zinavutia ili kuweza kunani kuwatajia watu.
Ndio tunajaribu kuambia kupitia ilani.
Lakini unawatajia watu vitu ambavyo hawaoni impact yake. Ndio kama vile tulivyosema kwamba shule nyingi zakata, lakini impact yake iko wapi? Ndio 90% ya failures. Haiwezekani. Liko wazi kabisa. Kwa hiyo jamaa asiendelee kung'ang'ania tu kwamba mwanasayansi sio nini, hiyo haina mantiki. Kuna issue ya budget imeongezeka. Sasa budget imeongezeka, pesa hiyo yetu. Bado tunaendelea kutarajia kupata pesa kwa wahisani kiasi kikubwa. Sawa, kimepungua, anasema kwamba kimepunguza, lakini kimepungua katika kiasi kipi? Je, deni la taifa na lenyewe limefikia kiwango gani?
Na furaha
Lakini at the same time tunashuhudia makashfa makubwa, pesa zimepigwa ambazo pesa hizo kumbe zingeweza kwenda kwenye bajeti yetu badala ya kuendelea kutegemea wahisani, lingeenda kupunguza. Pesa hizo zingeweza kwenda kutumika katika shule, kuweza kuboresha elimu, kuwaboreshea walimu mapato yao, kuboresha maabara, kupeleka vitabu, kupeleka madawati, kuboresha huduma za maji. Kuna mtu mmoja alipiga simu akasema kwamba oh, huko mabomba yanafika na nini, hicho ni kitu kinafanyika, lakini maji hayafiki. Mabomba yapo hapo maji hayafiki. Sasa hiyo maana yake nini?
manake serikali imethubutu.
Umeona? Imethubutu afu maji hamna. Maji hayaji. Inathubutu nini sasa? Ndio inarudi pale pale kwamba ni danganya toto tu kwamba haya tuna shule nyingi lakini hamna kitu chochote. Mabomba si hayo yana maji. Barabara si tumejenga, siku mbili tatu inaharibika, inazidi kufanya nini? Kuongeza gharama, maana mwisho wa siku nini? Ni hasara.
Iko wazi kabisa, lakini huyu nashangaa na wadanganya hapa Watanzania. Lakini uzuri mwishoni ameshasema kwamba wanataka waondoe maskini, wanataka watatue tatizo la ajira, wanataka watatue tatizo la rushwa na ubadhirifu ambalo ni kubwa, wanataka kuendelea kulinda amani na ulinzi wa nchi yetu.
Na hakika tutafanya.
Hilo nimemshukuru sana, ambalo Watanzania wanajua kwamba 2010 waliwaambia hivyo, 2005 walisema hivyo, 2000 walisema hivyo, 95 walisema hivyo, lakini hawajakidhi.
Na hakika tutafanya.
Umeona, na hamna mwelekeo wote ambao wanaonekana wanaenda nao. Umeona, kwa hiyo Watanzania watafanya maamuzi ambayo yako wazi kabisa.
Asante Innocent, ndio umezungumza, Peter amezungumza, pia watazamaji mmefanya vivyo hivyo, mmepiga simu. Lakini bado niko na meza yangu kuu na simu bado zingali nyingi zinahitaji kuwa sehemu ya kipindi, lakini muda kwa rafiki tena. Tumebakia za dakika 5. Naomba nirudi kwako Kangu Dafi, napata dakika 2 uzungumze, na baadaye nitampatia dakika 2 tena Innocent kama kumalizia, na baadaye nitachukua dakika 1 kuwashukuru ninyi kufika hapa, na baadaye kuwashukuru pia watazamaji. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kipindi hewani tunachokizungumza hivi sasa ni kipindi chetu ni Mada Moto, na tunachokizungumza hapa ni wakati huu wa kampeni. Je, Watanzania watarajia nini? Je, hichi tunachozungumza hapa ndicho wanachopata huko kwenye majukwaa ya kampeni? Lakini inawezekana upate kwa sababu huendi kusikiliza kampeni. Ni wajibu wako wewe mpenzi mtazamaji ambaye ni mpiga kura. Huwezi kwenda kupiga kura kama hujasikiliza kampeni, ujue chama gani kinaradi kitu gani. Fanya hivyo kila kampeni ufike, usikilize anachozungumza na upime, na baadaye una haki yako ya msingi kufanya hivyo. Dafi, karibu.
Nashukuru sana ndugu Albert. Kwanza nianze kusema Watanzania watayasikia mengi sana kama ambayo yanazungumzwa sasa hivi ya uongo na unafiki mwingi. Lakini nitaki kukuhakikishia tu kwamba kila mtu ana akili zake timamu na anafahamu nini anafanya kwenye dunia hii. Tizama Chama cha Mapinduzi kimefanya nini miaka yote iliyopita. Tizama serikali imefanya nini kupitia Chama cha Mapinduzi. Tizama mtaani kwako unaona nini. Tizama ukitoka nyumbani mpaka unafika unakotaka kwenda kwenye harakati zako unakutana na nini barabarani. Naamini Chama cha Mapinduzi kimeyafanya mengi na kimeweza kufanya mengi na kinataka kifanye mengi. Lawama ambazo zinatokea leo ni lawama ambazo ni za kawaida duniani kote. Kila kitu kinapokuwa kinafanyika kwenye serikali zote duniani huwa kinafanywa kwa awamu, kwamba tutaanza na hiki tutakamilisha, tutakuja na hiki tutakamilisha, tutamalizia na hiki tutakamilisha. Chama cha Mapinduzi kiliweza kujenga sekondari nyingi sana, lakini changamoto ambazo zinaonekana ndani ya sekondari ndani ya miaka 5 hii itatuliwa, kwa maana tulianza tukajenga majengo. Rais Kikwete juzi ameamuru tutengeneze maabara zimekamilika, sasa vifaa vitafuatia baada ya awamu inayofuatia. Nataka niwahakikishie tu kwamba jambo moja, Chama cha Mapinduzi kimejipanga kutaka kuleta mabadiliko ya wananchi, kwa maana ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imekamilika, imeandikwa, iko vizuri. Naomba muitafute ilani ya Chama cha Mapinduzi muisome. Lakini pia utakaposikia majukwaa ya wanasiasa hasa wa Chama cha Mapinduzi, jitokeze usikilize sera zao. Na mwisho wa siku wewe kama Mtanzania mwenye akili zako timamu, changanua, fanya research, tafuta kile ambacho kinaweza kikakusaidia kwenye maisha yako. Usiufuate mkumbo, kwa maana mwaka huu kuna maigizo, na kwa sababu kuna watu wengine walisoma sanaa za maigizo na leo hii wanatuigizia. Naomba uwe makini, usiwe ni mtu ambaye unaweza ukabadilika kwa kufuata mkumbo, kwa kusikia fulani kafanya hivi na wewe ufanye hivyo. Fanya research ili uwe Mtanzania mwenye akili timamu na uweze kukichagua Chama cha Mapinduzi tutapofika tarehe 25.
Asante sana. Okay, mpenzi mtazamaji, unaambiwa ufanye utafiti wa kutosha ili baadaye uchukue maamuzi kwa kile ambacho umekisikia kimezungumzwa kwenye jukwaa. Nani Innocent, karibu.
Okay, nashukuru. Nadhani hili ni hitimisho.
Ndio.
Nadhani wale watazamaji ambao walikuwa wakifuatilia wameona tangu mwanzo tulikuwa tukipingana katika hoja zipi na hadi hapa mwishoni. Mwenzangu yeye alikuwa anasema kwamba mimi nadanganya hapa kwamba hamna umaskini na watu wana maisha mazuri, maisha bora kwa kila Mtanzania amepatikana. Lakini mwishoni akaja akasema kwamba wenyewe Chama cha Mapinduzi wanatarajia kuondoa umaskini, ajira, rushwa na ubadhirifu wa kila namna. Kwa hiyo hii inaonyesha picha ya wazi kabisa kwamba kumbe huyu mwenzangu tangu mwanzo alikuwa ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba kuna tatizo la umaskini, tatizo la ajira na tatizo la rushwa. Hivyo basi na waomba Watanzania waweze kufanya maamuzi sahihi kwa sababu tumefikia hatua tumejua kwamba haya matatizo ya umaskini na rushwa bado yapo na matatizo ya ajira bado yapo. Kwa waangalie sasa mkweli ni yupi sasa ambaye ataenda kwenda kuwatatulia haya matatizo yao. Je, ni hawa ambao wanasema kwamba hayapo then yapo na wameshindwa kuyatatua, au watu wengine ambao wanaomba nafasi hiyo?
Haya.
Nashukuru sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho kabisa wa kipindi hiki. Tushukuru wewe kuwa sehemu ya kipindi hiki, hadi kadhalika wageni wangu. Tukushukuru sana Peter Dafi kuwa na mimi jioni leo. Pia Innocent nikushukuru sana kuwa na mimi usiku wa leo, nikiamini kabisa unafuatilia.
Asante sana.
Inawezekana mwanasiasa. Nitoe wito sasa kwa wanasiasa, vyama vya siasa. Nazungumzia hapa kwa chama kama ACT, sijaona kufika katika mada moto na kipindi hiki kwa ajili yako wewe, na vyama vingine ambavyo haviko ndani ya Ukawa. Nimekuwa nikiita hapa watu wa CCM na wengine kutoka aidha kutoka mmoja wapo kutoka Ukawa, lakini sijasikia vyama ambao viko nje ya Ukawa. Tafadhali tuwasiliane kupitia mwandaji wa kipindi hiki na mtangazaji wa kipindi hiki ili kupata nafasi kufika hapa, tuzungumze, tunene pamoja, tuwaambie watazamaji wetu, tuzungumzie wanachama wetu wa Tanzania juu ya sera za chama chetu, ili siku ikifika usije ukasema kupata nafasi. Mimi naitwa Albert Kilani, the King. Tukutane asubuhi nikinakuwa na Dr. Mwaka hapa tukizungumzia masuala ya kansa, kwa upana wake ni kitu gani, sababu na tiba zake kitu gani. Fanya hivyo basi, tukutane asubuhi hapa saa 12:30 tuzungumze ndani. Usiku mwema, asante sana.